The other time niko zangu Dodoma, nakaa na jamaa mmoja ananiambia, brother, unafahamu kampuni fulani ya kuagiza magari? Yeah, akanitajia, nikamwambia naijua. Akaniambia ni kampuni kubwa sana Tanzania na inaheshimika sana. Imagine mimi ni moja ya wakurugenzi, yani sio ya mtu mmoja, tumeungana watu kadhaa tunaiendesha. Mimi ni mmoja wa hao, lakini wenzangu wote wote wamefanikiwa. Eti mtu anauza magari hana gari, kila akinunua gari safari yake moja tu, ajali, hafu ya hafi, gari inaharibika. Kwa sababu zina bima, anaipeleka ikatengenezwe, anapewa nyingine ili awe salama, asiendeshe yeye, aendeshwe. The moment anaendesha yeye, anakuambia brother, hata kama ni safari ya hapa na hapo, atokea bodaboda, kuna namna tutatokea, nitapata ajali, gari itaharibika. Anasema mpaka nafika sehemu naogopa kuendesha gari. Anasema ikitokea nimeomba, kwa sababu ni mlokole, ikitokea nimeomba, nimejikaza sana, nimeomba, napata ujasiri wa kuendesha. Anasema nitaenda safari yangu, lakini nitakuwa naona majeneza mbele yangu muda wote. Yaani kidogo tu jeneza, kidogo tu jeneza, najiona kama nazikwa, nazikwa. Imagine mateso mtu anayopata. Lakini hela anayo ya kutosha tu. Mwingine naye huyu hapa, pointi ya kwanza ninayozungumzia, anataka kuoa, amefungwa hapo. Kila mchumba anayemsogelea, mwanzo ananiambia kaka, nimekubali, safari inaenda salama. Hajamkosea. Mtu anakaa tu anasema, nimekosa amani moyoni. Mtu amepanda ndege, ametoka Arusha, amekuja Dar es Salaam, tunaonana. Shida yake kubwa ni hiyo tu, wachumba wanamkataa. Mimi namtazama huyu jamaa, nasema, chumba wewe huu nini? Kwa sababu saa peke yake kampuni kubwa, simu brand. Namuuliza jamaa, au wewe una manyanyaso? Jamaa hajaongea. Kachukua simu, kapigia watu wanne mbele ya macho yangu, kaanza ta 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 ta, ta. Nakumbuka jina la mtu mmoja. Ta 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 ta. Rosemary, Unaongea na fulani hapa. Je, za siku Rosie uliniacha bwana. Nataka nikujua. Nataka nijirekebishe, labda mimi kuna namna nilikosea. Tumedumu kwa miezi mingapi? Anasema miezi 4. Nilikukosea nini? Anasema hakuna. Mbona wewe mtu poa sana wewe? Mtu poa sana hivi, ungekuwa mtu mbaya mimi ningepokea simu yako. Shida ni nini? Anasema mimi sielewi, tunakosa tu amani. Yaani nakosa tu amani. Najiona kama sistahili. Haya bwana, nataka tu kujua hilo. Anakata, anampigia mwingine tena. Akataja na jina naye. Wote wanasema wewe ni mtu poa. Mmoja tu, mmoja tu. Ndio alisema unalalamika kama last born. Yaani mmoja tu alimwambia unalalamika mno kama last born. Akamwambia nalalamikaje? Akamwambia ni kidogo tu. Ah, nataka uniache. Nikajua ni trauma. So mle asipokea tu simu yake. Wewe fulani mmoja pokea simu yangu, shida ni nini bwana? Mbona unanipa wasiwasi bwana. Akamwambia mimi naona unalalamika mno bwana kama last born. Ndio malalamiko yake. Hakuna kosa hapo. Lakini mwamba ana struggle, anataka kuoa, hapati mtu. Wewe uko unasemaje? Mimi nikiwa na hela yoyote naoa. Brother hajakukuta. Hata mimi nilikuwa nasema kupata mchumba ni jambo jepesi. Sasa hivi nakuambia kupata mke sahihi ni moja ya topic ngumu kubwa zinazohitaji discussion ya muda mrefu, na bado hata ukimaliza shule iko pale pale ya kumtafuta. Mimi hapa nakuthibitishia.